Bwana Yesu asifiwe. Umemkaje? Tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa kutupatia fursa ya kwenda kumwabudu Bwana katika mahekalu yetu. Asubuhi hii ya leo natamani kuambia jambo moja ambalo huwa tunalifanya tukienda kuabudu, huwa tunaenda na sadaka zetu. Na unaweza ukafanya vitu gani ili sadaka yako iweze kupata kibali mbele za Mungu? Maana ibada ya utoaji ni moja ya ibada ambazo Mungu anaziheshimu sana. Sasa wengi tunachukua sadaka, wengi tunaenda kutoa, lakini wakati mwingine ibada yetu hii inakuwa na mapungufu makubwa sana. Natamani nikuambie mambo matano ambayo ukiyafanya basi sadaka yako itapata kibali mbele za Bwana. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa na uhusiano mzuri na Mungu wako. Hakikisha unakuwa na uhusiano mzuri pamoja na jamii yako inayokuzunguka, ili unapokuwa unatoa sadaka basi iweze kupata kibali mbele za Mungu, kwa sababu huwezi ukasema unampenda Mungu ikiwa uhusiano wako na wanadamu wenzako hauko vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, toa sadaka ambayo ni kamili. Na hapa Mungu ametupatia kanuni rahisi kabisa, toa sehemu ya 10 ya mapato yako, na hiyo inaitwa ni zaka. Lakini pia uwe na sadaka. Zaka na sadaka ni matoleo ambayo yanatofautiana. Tunatoa zaka, lakini pia tunarudisha sadaka. Kwa hivyo asilimia 10 ya mapato yako yote unayoyatoa, basi hakikisha unayatoa kwa ukamilifu wake. Toa kwa kadri ambavyo Mungu amekubariki. Sadaka utatoa kwa kiwango chochote ambacho we mwenyewe utawiwa kulingana na vile ambavyo Mungu amekutendea. Lakini usitoe sadaka zako kwa kujionyesha kwa watu. Usitoe sadaka zako ili upate sifa. Usitoe sadaka ili watu fulani waweze kukupongeza. No, hiyo haitakuwa sadaka ya kweli, lakini hayo yatakuwa ni maonyesho mbele za watu, na hiyo sadaka haitapata kibali mbele za Mungu. Jambo jingine, unapokuwa unatoa sadaka ikumbuke na jamii yako pia. Kuna watu ambao wana shida, kuna watu wanaohangaika, wanapitia taabu mbalimbali. Kuna wengine wanasema mimi nikishatoa kanisani imetosha. Hapana. Unapokuwa umepata sadaka, unapokuwa umeshatenga zile za Bwana, zaka na sadaka, usisahau kutenga sadaka kwa ajili ya wahitaji, maana hao Mungu pia amekupatia ili uweze kuwahudumia. Kwa hiyo tenga kiasi fulani kwa ajili ya kuihudumia jamii na hasa watu wanaokuzunguka wenye matatizo. Jambo jingine la nne, usitegemee kupata kitu fulani. Unapokuwa unahudumia watu au unapokuwa unatoa sadaka mbele za Mungu, fanya kama sehemu ya wajibu wako. Usitoe sadaka ukitegemea baraka. Hapana, haiko hivyo. Unapokuwa unatoa, ikiwa utatoa sadaka yako kwa moyo mnyoofu, kwa moyo wa shukrani, baraka zitakuja automatic. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka ukitegemea ya kwamba utapata kitu fulani, au unapokuwa unamhudumia mtu ukitegemea ya kwamba utarudishiwa kitu fulani kutoka kwake, basi hiyo sadaka tambua haitakuwa sahihi, haitakuwa na maana. Ninaweza kumsaidia Rebeka, kumbe wakati namsaidia ninatazamia wakati fulani na mimi nitakapokuwa na changamoto anisaidie. Mimi kumsaidia Rebeka ni wajibu wangu, simsaidii ili na yeye anisaidie. Hapana, hiyo sio sadaka ya kweli. Sadaka ya kweli inatolewa kwa moyo wa shukrani, na ukishatoa usitegemee kupata kitu kingine. Naam. Kitu kingine tumesema, unapokuwa unatoa sadaka hakikisha ya kwamba jamii yako huisahau, lakini pia unawahudumia kulingana na mahitaji yao. Asubuhi hii ya leo tunaenda kumwabudu Bwana wetu wa mbinguni, na ninatambua ya kwamba umeandaa sadaka yako. Mungu akusaidie ili kwamba sadaka hiyo unapokuwa unaipeleka mbele za Mungu Iwe ni ya shukurani, lakini iwe ambayo inamtangaza Yesu kwa ajili ya marejeo yake ya mara ya pili. Mungu akubariki sana. Karibu katika ibada hii ya leo na Bwana akubariki sana. Ubarikiwe.